Na ndiyo maana anamimina roho yake ili watu wake wabakie kuwa salama. Nje ya hapo hawana usalama wa aina yoyote. Maana adui anamimina nguvu yake juu ya wote. Katika siku za mwisho anasababisha hatari. Hatari hii iko hapa, tumesoma. Watu wenye kiburi, watu wakaidi, watu sijui wa namna gani, wasiopenda wakwao, wasiopenda kufanya suluhu, wanataka kumalizana tu, wanataka kupigana tu, wanataka kuuana tu, hawataki kukaa pamoja, wasiopenda watu wakwao, ni wakwao wala sio marafiki tu, ni wakwao, hata wakwao hawataki. Watu wamegawanyika. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu inayowateka, kuna nguvu inayotangulia, inaharibu akili za watu. Biblia inasema nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, watajitenga wao wenyewe, watapata, kuna nguvu itakayoingia itawatenga na imani ya kweli. Bwana atusaidie. Ndiyo maana utagundua kwa nini Mungu anamimina nguvu zake za Roho Mtakatifu, ni kwa sababu nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Ukijiuliza haya mambo yapo mpaka kanisa, unaweza ukashangaa kuna mtu anachukiana na ndugu yake, sio jirani wala sio rafiki, ndugu, hawaonani, ni maadui. Hii ni wazi ya kwamba nguvu ya adui inatenda kazi ndani yao. Kwa nini unamchukia rafiki yako, ndugu yako? Kwani unafanyaje uadui na ndugu yako? Na wakati mwingine unakaa kanisani na unasema unampenda Mungu. Mungu yupi na ulishamwona wapi? Ikiwa unamchukia ndugu yako, lazima ujue nguvu ya adui inatenda kazi ndani yako. Hutaki suluhu. Hata mkiketishwa, wewe ndio unakuwa wa kwanza. Hey, mimi hapana, amenidharau. Unanyanyuka unaenda, huna adabu. Kuna nguvu inatenda kazi ndani yako bila kujua. Aheri ungemkubali Roho Mtakatifu akakujaza ili upone. Tofauti na hapo hutapona, na huyo Mungu hutamwona. Haya ndiyo maneno ambayo tunapaswa tuyajue. Kwa Mungu sio kurukaruka tu, lazima tujue maneno ya msingi. Kwa nini unamchukia ndugu yako? Kwa nini? Ndugu yako. Sikiliza, akawepo na jamaa fulani kwenye Biblia tunamjua, mshamba mjinga wa mwisho kabisa, anaitwa mwana mpotevu. Huyu mwana mpotevu akachukua ya baba yake, akasema, baba nipe mali. We vipi? Kuna wakati utakufa, nitakuwa na mgao. Sasa mimi sitaki kusubiri hiyo, nipe mapema nijiendee kujiria. Baba akampa, akaondoka. Maisha akampiga kweli kweli, akasema nataka kurudi. Akarudi, baba akampokea. Mwana mpotevu mkubwa wake naye sasa alipokuja akakuta watu wanaserebuka, wana sijui waliimba wimbo gani, mimi sijui, lakini wanacheza wanafurahi. Ametoka shamba, anauliza, akaita mtumishi, njoo niambie kuna nini hapa? Asema, wewe hujui, ndugu yako amerudi, aliyekuwa amepotea amerudi. Baada ya kufurahi makunyanzi, matuta yakaanza usoni. Ndio mnacheza. Baba hujui.
Mwambie baba amechinja yule kondoo aliyenona. Tuko tunaserebuka hapa, lakini baadaye kuna msosi. Yule jamaa kaendelea kukasirika. Amempatia na kanzu nzuri, amemvika na pete hapa, yani hapatoshi hapa. Anafikiri atafurahi, hamna kitu. Jamaa amepotea, akakasirika. Sikiliza ujinga wake. Kondoo aliyechinjwa sio wa kwake, hapo nyumbani sio kwake, lakini bado akakataa kuingia. Yaani baba amechinja vya kwake, anasherehekea kwa ajili ya mtoto wake, na nyumba ni ya kwake, na yeye anategemea hapo, anatunzwa. Pumbavu kabisa, anakataa kuingia. Yaani ajabu, roho ya siku za mwisho, roho ya utengano, roho ya uuaji kabisa. Bwana akaona hali hii itakuwa mbaya, akasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, ili wasije wakapatwa na mambo hayo. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri, maana anatutakia mema, anatutakia mema. Na niombe ndugu yangu, kama umekuwa ukidharau, pengine ukipuuza bila kujua, Roho Mtakatifu anakuhusu. Mshike mkono jirani yako, mwambie Roho Mtakatifu anakuhusu. Sikiliza, Roho Mtakatifu anaposhuka kuna vitu vingi anarekebisha, kuna mambo mengi anafanya. Ukisikia iko miujiza, Roho wa Bwana ndiye anayetenda, wala hakuna binadamu yeyote popote isipokuwa Roho wa Bwana ndiye anayefanya vitu vya kushangaza katikati ya watu. Sema amen. Tukimwacha Roho Mtakatifu, maana yake tunataka kufa, tunataka kupotea. Lakini Roho wa Bwana tukimruhusu, nakwambia hata hayo tunayofikiri ni magumu, yeye atayarahisisha. Roho wa Bwana ni mzuri sana. Nampenda Roho wa Bwana, anafanya vitu vya pekee. Na wakati mwingine kuna mambo ambayo, na hasa wanaume ni wagumu kweli kweli, maana nawajua na mimi ni mwanaume. Iko hivi, kuna mambo ambayo mwanaume haongei, na wana matatizo. Wanaume wengi wana matatizo ya kutokuongea mambo yao yanayowahusu. Mara nyingi wanaongea wakisukuma kule, wanaongea mambo ya kule, sio kwao. Na mwanaume matatizo yake yameanzia hapo. Anaweza akafa wakati yuko katikati ya watu, maana hasemi matatizo yake. Hongereni ninyi akina mama, angalau ninyi mnasema. Mama anasema yakimfika mambo anaweza hata akalia machozi, jamani, jambo hili ni baya, limekuwa gumu, analia. Kumbe anapolia anapunguza uchungu. Lakini mwanaume anajikaza kisabuni, hasemi na mtu yeyote, ametulia. Matatizo yako pale pale yanamtafuna na anaweza akajinyonga. Jana tulikuwa naye, hajakwambia na ni rafiki, lakini hasemi matatizo yake. Ukifanya tafiti, utafiti wangu mdogo niliyoufanya, kwa sababu ya 50-50, akina baba wengi wanaodundwa ni wengi tu. Kuna akina baba wengi wanadundwa lakini hawasemi. Kikutana naye, habari, salama, habari za nyumbani, safi. Lakini anapigwa, ni siri yake.
Anaanza kudanganya watu hapo kijiweni, maelezo mengi, hataki kwenda nyumbani, ametulia tu hapa, anaita vijana, jamani vijana lazima mjue, ninyi hamjaelewa mambo, hamjaoa na nini, ndio maana hamyaelewi, nisikilizeni mimi. Kumbe jamaa kapigika vizuri. Sasa wanasikiliza aliyepigika, anaogopa hata kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akina baba wana tabu, na ndio maana akina baba wengi hata ukiwaambia haya tuimbe tushangilie, wapi bwana, wanaangalia tu, hakuna anayeshangilia, wote wana mambo. Tunaona wale wako wanatikisa vichwa, wanasema yani hapo ni sahihi, yani wao wana mambo mengi mengi kabisa, na ukamfanya mpaka mwanaume acheke, kuna jambo la kutosha. Na ndio maana huwa nasema na wale akina mama wenye familia, nasema lazima muwe na akili ya kutosha, uhakikishe mpaka anacheka kila siku, vinginevyo anaweza akafa na uko naye hapo, na kinachomuua hujui na hawezi kukuambia. Na wakati mwingine inawezekana alishakwambia mara moja, akakwambia mara ya pili, akakwambia mwezi mmoja, miaka mitatu, mwisho anasema basi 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 basi. Na mtoto akizaliwa anaitwa Heberanya. Basi anapenda tu, analia hivyo hivyo ndani kwa ndani. Unashangaa kababa kananyongonyea, kananyongonyea, kanaenda kananyongonyea, maana kwanza hakacheki, jamani, kananyongonyea. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Amina. Sasa katika jina la Yesu, ninyi akina baba mpone, jazwa na Roho Mtakatifu. Kuna vitu atabadilisha, kuna vitu atatengeneza, kuna vitu ndani kwa ndani vinarekebishwa na Roho wa Bwana. Haleluya. Naomba nikwambie, hata kama wangeitwa Kasulu yote kwamba waje wakufariji, umepata matatizo, wataishia nje, wala ndani hawataingia. Lakini Roho wa Bwana ukimruhusu anaingia ndani, anaanza kuingia kwenye vyumba, anarekebisha humo ndani, utabakia unafurahi. Hata kwenye ibada tutaona umebadilika, tutaona unaanza kurukaruka, maana wanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Nyumbani sio nyumbani, inaanzia kwa moyo wa mtu. Moyo wako ukoje? Ukaona mtu hajachangamka, jiulize maswali mawili matatu, kwa nini hachangamki? Jamani, kanisani sio polisi, kanisani sio mahakamani, kanisani sio magereza. Kanisani tunapaswa kufurahi. Unashangaa kwaya inaimba, hakuna hata anayepiga mguu namna hii, hakuna anayetikisa kichwa, wote wamekodoa macho. Ujue kuna mambo, yani hakuna kinachomfurahisha hapo, kuna mambo yamemgubika huyu mtu. Lakini kama mambo yako sawa, umeweka moyo hapo, kwaya ikiimba, mwimbishaji akiimba, unasikia kububujika, unasikia raha, unapelekwa kwenye ulimwengu wa roho, maana Bwana anawahudumia watu katika madhabahu yake. Sema amen. Sema amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Sikiliza, siku za mwisho kuna roho zinamwagwa mbaya, mafundisho ya mashetani. Wale mnaotembea kwenye mitandao, sijui kama wapo hapa, mimi sijui kama wapo sawa, hawapo niwaambie iko hivi. Ukienda kwenye mitandao unashangaa yako mafundisho ya mashetani kweli kweli, manabii wa uongo wamejaa, unaangalia mpaka unashangaa.
Mara nyingine kwenye makanisa fulani nimeona kwenye mtandao wanasimama, wanakuja wanaume wenye nguvu, wanainama hapo kwa madhabahu. Halafu mhubiri hivi hapa, ningekuwa nimesimama kwenye migongo ya wanaume, wanasimama wanainama namna hii hapa, mimi nakanyaga hapo juu, ninaendelea kuhubiri mpaka mwisho,
Na watu wanafurahi. Biblia inasema nyakati za mwisho ni nyakati mbaya, watu watajitenga na imani.
Hivi nikikwambia uje kuinama hapa nisimame juu yako, utakubali? Kama akili inafanya kazi, huwezi kukubali.
Lakini nenda kwenye mtandao mpaka sasa utawashangaa wapo. Mhubiri
anasimama kwenye mgongo wa mtu mpaka anamaliza kuhubiri. Nikaona kwenye mtandao. Asanteni sana, naona maendeleo yako vizuri, mmeleta na sofa hapo. Hongereni. Nikaona kwenye mtandao huo ukaniambia hivi, wakaitwa watu, akaitwa mama mmoja eti anaombewa apate mtoto, na jinsi alivyoombewa mimi sikuelewa, mpaka leo nina maswali. Ndiyo maana ninamhitaji Roho Mtakatifu anisaidie. Sikiliza, akaja hapo mbele, halafu yule mtumishi nabii akasema, Bwana ameniambia kitu, hebu njoo hapa kwenye kochi. Akalala hapo huyo mama. Halafu alipokuwa amelala na mchungaji au nabii huyo naye akalala hapo kwenye sofa, wakalala naye hapo kanisani. Kanisa limesimama na mashemasi na wazee wa kanisa wanapiga makofi, wanashangilia. Mchungaji aliyechanganyikiwa amelala hapo na mwanamke eti anamuombea kupata mtoto.
Nenda kwenye mtandao mpaka sasa utayapata, yapo. Nyakati za mwisho wengi watajitenga, ili mradi tu
hawajataka kujazwa na Roho Mtakatifu. Na ni ajabu sana, mpaka mwanamke na yeye akili hakuna, atameambiwa na nabii analala. Maombi ya staili hiyo siyataki, siyakubali. Katika jina la Yesu na yafe.
Na hao manabii wa namna hiyo, kama Elia alivyoteketeza manabii wa Baali, wakateketee kwa jina la Yesu.
Sikiliza, nikamwona mwingine akaita mama, anasema nataka nikuombee upate mtoto. Alafu anasema nimeambiwa na Bwana, hebu weka tumbo lako namna hii. Akafanya tumbo namna hii, alafu akakunja ngumi akampiga. Anasema yuko anamwombea kwa jina la Yesu.
Wanadamu wamechanganyikiwa, hali ni mbaya. Kama unaingia kwenye mtandao
utashangaa kuna vitu vya ajabu. Lakini nikasikia hata Kasulu nao wamechanganyikiwa tena. Nasikia Kasulu nao kuna watu paka na watu ambao tunafikiri tunasali nao, nao wameehuka. Wanafuata eti kuna mtoto fulani anaombea watu, mtoto anayebebwa mgongoni. Mtu mwenye akili anaweza kafanya haya?
Wanadamu wamechanganyikiwa, hawaelewi la kweli, hawaelewi la uongo, wamechanganyikiwa. Shida,
wamechelewa kujazwa na Roho Mtakatifu.
Wamemdharau Roho Mtakatifu, ndio maana wanafanya vitu vya
kijinga kabisa, vitu visivyoeleweka. Lakini Roho wa Bwana, naomba nikutaarifu ya kwamba anakutamani sana, anatamani afanye makao ndani yako, anatamani awekeze ndani yako, anatamani akufanye kuwa mtumishi. Hataki kufanya maigizo.
Na haya mambo nasikia yako Kasulu, nasikia na watu wenye akili wanaenda
Napigana, nabebwa mgongoni, Mtoto hajui hata kuongea. Mshike mkono jirani yako, muulize, hivi unaelewa haya? Muulize tena, unayaelewa haya? Jazwa na Roho Mtakatifu katika siku ya leo. Amen. Pokea nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Simama juu, simama juu.